Bwana, ukistaajabu ya Musa basi utayaona yale ya Firauni. Wapo wengi wamesema msemo huu si mgeni masikioni mwenu. Tumeshuhudia mengi sana katika hali inayoendelea sasa huko nchini Israel pamoja na Iran. Tunafahamu wote kwamba nchi hizi kwa sasa zinaendelea na mgogoro mzito, na si tu mgogoro wa maneno bali ni mgogoro wa vifaa vizito vizito vya kijeshi, huku anga za nchi zote mbili zikishuhudia makombola mbalimbali yakiruka angani na kwenda kulipua miji tofauti tofauti. Mpaka sasa Iran imekabiliwa na upinzani mzito, hususan pale ambapo jeshi la Marekani lilipoamua kuvamia na kulipua mitambo yake ya nyuklia katika vinu vitatu na maeneo tofauti tofauti. Sasa bwana, wakati mgogoro huu ukiendelea na imezuka sura ya utofauti kupitia mitandao ya kijamii. Sasa mke wa Netanyahu, namzungumzia Sara hapa, mke wa waziri huyu wa Israel, ameweza kupost leo kupitia Instagram yake. Ameandika maneno ambayo nayasoma hapa kama ifuatavyo, kisha nitaya translate kwa lugha hii adhimu ya Kiswahili. Anasema kwamba to the people of Iran, huu ni waraka ambao ameandikia watu wa Iran. As my husband Prime Minister Netanyahu often say, you people of Iran has hailed to magnificent culture, a talented and accomplished nation with a rich history. We are not your enemy. Our fight is with your tyrannical regime that oppress you, not with you. We believe in a future of peace, freedom and friendship between our peoples. Bwana, huo ndio ujumbe ambao ameweza kuandika Sara Netanyahu. Huyu ni mke wa waziri mkuu wa Israel, kuwaandikia watu wa Iran kuhusiana na kile kinachoendelea. Sasa nakwenda kutafsiri hapa kwa Kiswahili kisha tutajua kinagaubaga, na ndio maana nilitangulia kusema kwamba ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Hii si kauli rahisi rahisi kama tunavyodhani, lakini pia ina maana kubwa sana kwa wananchi wa Iran, lakini pia ina maana kubwa sana kwa wananchi wa Israel kuweza kutambua hiki ambacho huyu Sara Netanyahu ameweza kukizungumzia. Waraka huo unamaanisha ya kwamba kwa watu wa Iran, kama mume wangu Waziri Mkuu Netanyahu anavyosema mara nyingi, ninyi watu wa Iran ni warithi wa utamaduni hadhimu, taifa lenye vipaji na lililokamilika na historia tajiri. Sisi si adui yako. Vita vyetu ni vya utawala dhalimu unaokandamiza, wala sio vita na wewe mwana Iran. Tunaamini katika mustakabali wa amani, uhuru na urafiki kati ya watu wetu. Amemalizia hivyo. Bwana, huu ni ujumbe ambao ameuandika Sara. Kama nilivyotangulia kusema, huyu ni mke wa Netanyahu, waziri mkuu wa Israel. Amewaandikia watu wa Irani akiwaambia kwamba kama ambavyo mume wake alipokuwa akisema mara kwa mara kwamba yeye hana uhasama na watu wa Iran, bali ana uhasama na ule utawala wa Iran kandamizi, usiojali utu, usiojali watu. Lakini pia amewasifu kwamba watu wa Iran ni watu wenye historia yao kamili. Umeona bwana, lakini watu wa Iran ni watu ambao wamejaliwa vipaji vingi. Umeona bwana, shida kwamba ni utawala dhalimu. Sasa ninajaribu kuangazia hii jumbe ama huu waraka ambao huyu Sara Netanyahu ameweza kuwaandikia wana wa Iran na mapokeo. Kwenye comment watu wengi sana wameappreciate hiki ambacho Sara amekizungumzia ama hiki ambacho Sara ameweza kukisema, lakini ukiangalia vizuri wengi hawa ni wa upande wa Israel, wameweza kucomment kupitia hiyo page ya Sara Netanyahu. Kwa upande wako wewe kama msikilizaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu vya AfroMedia, unalizungumziaje hili? Je, huyu bibie yuko sahihi au kila mwamba ngoma huvutia kwake? Mimi sina la ziada. Ulikuwa nami Kogwa hapa naye kujiuza yale yanayojiri kupitia mitandao ya kijamii. Kama ndio kwanza unaungana nasi, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kuweza kupata habari zetu.